Kitu kinachoendelea duniani saizi, wanamtengeneza Yesu bandia atakayefanya miujiza, atakayefanya sanamu inene. Leo sanamu zinanena, hazineni? Hiyo AI unaijua ni nini? Hiyo ni chombo maalum cha shetani. Hivi TV na simu zitafanya kazi. Dunia inakuwa kiganjani. Leo kila mtu yuko kwenye simu. Ni kweli sio kweli? Ukiwa kokote, sokoni, kwenye gari, kwenye ndege, hakuna mtu anayezungumza na mtu, anazungumza na simu. Na ukitaka kupumzika hata usiwe na kelele kelele, unashika simu. Unakuta baba hapa, mama hapa, mtoto chuchumbani. Hawazungumzi tena, kila mtu anazungumza na nini? Kweli uongo? Ndio tunaelekea mwishoni hivyo. Ndio tunaelekea mwishoni hivyo. Hakuna tena maswali mengine. Sasa sanamu zinazotengenezwa leo zinanena, zina majibu. AI ina majibu yako. AI itaingizwa kwenye sanamu, itaingizwa kwa Yesu bandia. Wanashindana kumtengeneza ambaye atashusha moto kutoka mbinguni, ambaye atafanya miujiza. Ili lengo la miujiza ni kupoteza watu kabisa wamwamini kwamba yeye ndiyo Mungu aliyetabiriwa kwamba atakuja. Ndipo Biblia ikasema mkisikia yupo huku msiende, mkisikia yupo kule msifanye nini? Yale mambo yalikuwa na neno wakati wa mwishoni kabisa. Saizi hayapo, yatakuja baadaye. Ndio tutaona sasa wale watakaosema tunamsubiri Yesu, hasa Wayahudi, wataambiwa yupo huku, ni Yesu ameshashuka. Sasa wale wanaambiwa msiende huko, maana sisi tutakuwa tupo, ila Wayahudi watakuweko. Sasa anasema nikija mimi kila jicho litaniona. Sitakuwa mtu wa kusikia, hapana. Kila jicho litafanya nini? Nitakuja kama umeme. Kwa hiyo kila jicho litaniona. Huna haja ya kuambiwa Yesu yuko mahali fulani uende. Lile neno lile katika kitabu cha Mathayo ama Luka ni special kwa ajili ya Wayahudi tu. Mataifa majira yao yatakuwa yameisha, wamenyakuliwa.